Naomba kuanzia leo Tanzania mkome, msirudie kumfananisha Pacome na MVP wa mchongo ule.
Ah, bwana wewe.
Emtajie jina lake MVP wa mchongo.
Nani?
Jean Charles Ahoua. Mkome kumfananisha Pacome na Jean Charles Ahoua, ile ni mbingu na ardhi, ile quality. Kwa kweli Yanga inabidi wajivunie na believe Yanga wanatumia gharama nyingi sana kumbakisha Pacome. Ponza leo Lion Sport ni Andabwile kujifunga, alafu wao wakashangilia goli la Andabwile.
Ilikuwa kosa kubwa.
Kosa kubwa. Unashangilia Pacome yuko uwanjani. Unashangilia. Pacome akasema subiri. Zile bleach zikageuka rangi, zikawa kama zinainaina hivi. Dada Deki alichowafanya. Pacome yule mchezaji. Kama watamnyima MVP, kwa kweli itakuwa ndo mwanzo na mwisho mimi kushabikia ligi ya Tanzania.
Kwa nini MKOME?
Kama Pacome Zouzoua kwa kiwango alichonacho, kwa mchango alionao kwenye timu, kama atanyimwa MVP wa NBC 24 25, mimi naacha kushabikia mpira wa Tanzania. Bora nikafanya shughuli, itakuwa ni ligi inaongozwa na watu hawajui mpira.
Kwa nini?
Huyo mtu Pacome pedo. Hebu angalia alichokuwa anafanya. Yaani kocha kama angalia Pacome kana huyu hawa wawili Endi Boeli, Pacome na watatu huyu Celestine Kuwa, wanne Dumbia. Kaona hawa watu hawa wataharibu shughuli za watu zaidi.
Mohamed Doumbia umemtaja hapo, yaliyomo yamo, umeona nini kwa Dumbia cha kitofauti ambacho watu wanasema ni zaidi ya Stephane Aziz Ki?
Kwa kweli Dumbia ana touches zenye impact. Yaani hana mambo mengi. Mpe akupe kwenye njia. Ujue magoli yote yalikuwa yanaanzia mguuni kwake. Anagawa zile. Sasa pasi zake hazina mambo mengi. Yaani tofauti ule na Aziz Ki, Aziz Ki alikuwa anaonekana kwenye maeneo mengi kwa sababu Yanga walikuwa hawana standing forward pale mbele. Umeelewa? Lakini huyu Dumbia tofauti yake, yeye tayari si mtu yuko pale mbele. Yeye anagawa pasi tu pa pa aoya oya kama draft ta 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 ta. Ewe ewe.